Wachokonozi.
Unajua pia kuna swali ambalo nimelipata na hata saa zile nilivyouliza kuhusiana na maarifa hayo yametoka wapi, ilikuwa ni kwenye, tunafahamu kabisa kwamba hususan Afrika tuna makabila, tuna tamaduni mbalimbali. Sasa nikawa najaribu, unajua kila kabila lina ule uasili wake. Nikataka kufahamu kwamba haya maarifa ambayo nyie mnayo ni asili yake yana tofauti kabisa na tamaduni za Waafrika. Wamasai wao wana asili yao, wana vitu vyao vile kija kwenye origin wao, Wameru, Wachaga, Wapare na wenyewe. Yale ya kwao na haya ya kwenu yana tofauti.
Sasa bidi kusaidie. Unaposema Wapare hiyo ni domestication, hilo ni zizi. Ukisema Wachaga ni zizi, ukisema Wamasai ni kazizi, watu wameamua kujiweka. Lakini hakuna Wapare, hakuna Wachaga, hakuna Wameru, hakuna Wasambaa, hakuna nini. As long as wote tunazungumza herufi tatu takatifu, herufi 7 kioo na herufi 21 nyota.
Natamani sana kuzijua hizo herufi.
Utazijua ukienda mbinguni.
Na niliona ulikuwa against na mtu aliyokuwa anazungumza, nadhani alizungumza kwamba makabila ametoka wapi? Ametoka Dodoma.
Kuna bwana mmoja alinipigia tena niambia, unajua makabila yametoka wapi? Kama watu waliotoka Dodoma wametoka wapi? Anyway, katika upeo aliokuwa nao katika stages 21 za uelewa yuko sawa. Kwa sababu kuna stage hapa mwanzo mwanzo zinaitwa stage za kuhangaika. Kwa hiyo lazima monkey awe anarukaruka, kima anarukaruka kwanza. Kwa hiyo alikuwa sawa kwa upeo wake. So watu wengi wanatafuta historia hizo kwamba sijui nini kilitokea wapi, nani alitokea. Ule ni kupoteza muda. Yale ni mambo ya kupoteza muda. Sijui Waafrika walitokea wapi, sijui, yale ni mambo ya kupoteza muda. Unatakiwa uelewe, sio ujue historia. Kwa sababu unapotafuta historia maana yake akili yako bado inafanya kazi kurudi nyuma. Na unatumia katika vitengo 9 vya akili ya mtu timamu, unatumia kitengo kimoja tu cha memory. Na vitengo vingine, imagine vitengo 9, utumie kitengo kimoja, umeacha vitengo 8. Sasa ukikutana na mtu ambaye anatumia vitengo vyote 9, lazima uhisi huyu jamaa kama amedata. Na ndio watu wengi wanahisi huyu jamaa labda amechanganyikiwa, wengine wanasema huyu labda ana shida, serikali impe ajira na so forth.
Hiyo Athmani Msuya. Hiyo ndo tunazungumza, tunasema kwamba hiyo ndo nguvu. Yule jamaa yetu anasema hiyo ndo nguvu. Sasa hiyo ndo nguvu ndio hii ambayo tunaizungumza. Joramu alizungumza kuhusiana na makabila. Lakini nimeona pia mko against kwamba Israel sio taifa teule. Why?
Israel sio taifa teule. Hakuna taifa teule. Limeteuliwa na nani? Nani ameliteua? Mungu ni nani? That's a propaganda. Ile ni propaganda ya kutengeneza. Watu wanatakiwa waelewe maana ya Isra. Hiyo star hapo wakafanya homework. Isra na L waelewe. Unaposikia L popote pale kwenye dini yoyote, ukisikia neno limewekwa L, ile ni kama usikie wa Brazil wanasema D Santos, D nani, sio umenisikia? Ehe. Au Waingereza wanasema Mark, sijui nani, Mark somebody, Mark sijui nini, ndio maana ya L. Yaani ile ni kodi. L maana yake ni kama unasema ni kama ka secret society fulani, watu fulani wenye siri. Kwa hiyo wanajipambanua kwa L. Ndio maana nakwambia lazima ujue herufi za maneno zina maana gani. Usiwe unasoma soma tu, andika mama M A M A, unajua umeandika mama. Nenda beyond pale uelewe beyond.
Sema kweli.
Hizi ni sura, hizi ni ndio maana watu katika watu wanaofundisha huko kwenye dini lazima waende kujifunza symbology, etymology, lazima waende kujifunza asili ya halisi ya picha ya hizo herufi. Lazima wajifunze energy ya kila herufi.
Ila kuna kitu kimoja ambacho kama unanifungua, hivi nani alisema kwamba huyu aitwe mother na sisi tukasema aitwe mama?
Yes.
Ni nani ndo alianzisha hicho kitu?
Watu hawaelewi. Watu hawaelewi.
Kuna yote ambaye anafahamu kwamba nani alisema mwanamke mwenye mtoto aitwe mama, huyu aitwe baba, huyu aitwe kaka, huyu aitwe dada? Imetoka wapi? Nani alianzisha?
Sasa watu hawajui. Unaposema mama hauna maana ni mzazi wa kike. Unaposema mama maana yake ni mem, ni maji. Na mama inatokana na herufi moja ya herufi kati ya herufi tatu takatifu. Unaposema mama umesema maji.
Umesema uhai. Kwa hiyo mwanamke anapoamua kuzaa, sio anazaa ili awe na fashion ya kuwa na mtoto. Mwanamke anapoamua kuzaa, maana yake ana uwezo kugenerate uhai. That's why mwanamke ana nguvu tatu. Nguvu mbili ziko hapa. Titi la kushoto halifanyi kazi sawa na titi la kulia. Yes.
Wachokonozi.
Na hata mtoto akinyonya, testi ya maziwa ya titi la kushoto si sawa na testi ya maziwa ya titi la kulia.
Na
Kwa mwanamke anapoamua kuwa mama, ameamua kuwa maji.
Hiyo swala la mtoto kunyonya, mtongo mmoja kuna titi moja la mamake alitaki. Anadili na moja tu.
Yeah. That's how it is. Kwa sababu energy ziko tofauti. Miili yetu hii yote ina nguvu dume na nguvu jike, wote kwa wanaume na wanawake. Kwa hiyo ukisema huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, wewe una akili timamu. Tofauti yetu ni expression ya matumizi ya hii mwili, ndio maana tuna hiyo jinsia hapo chini. Lakini wote sisi tuko sawa. Ukitoa jinsia tuko sawa. Maana wote tuna nguvu dume na nguvu jike. Wote tunazo.
Mtia. Bwana Asmani ana swali.
Nina swali hapa. Kuna wanasema issue za time traveler, watu wanasafiri kwenye issue za muda. Sijui kama umeizungumzia ama la, lakini ni kivipi mtu anaweza kasafiri kurudi miaka kadhaa nyuma ama kurudi au kwenda miaka kadhaa mbele? Ni kivipi mtu anaweza katoka kwenye hiyo hali akaenda miaka kadhaa mingi iliyopita ama miaka mingi ijayo?
Yaani Asmani amenikumbusha movie moja inaitwa Time Traveler, ambapo jamaa alirudishwa nyuma akamkuta dingi yake kati ni mtoto anakuwa anamwangalia, alafu jinsi gani akawa dingi yake akati anapigana, yani baba yake kati anapigana anataka kumuokoa baba yake, anajua kabisa ni baba yake kwa sababu ameenda nyuma yeye, akaenda miaka mingi sana akamkuta baba yake kati ndio mdogo. Kwa hiyo akawa anaangalia maisha baba yake anavyohaso, anavyompata mama yake, umeona. Hii kwani ni kitu ambacho ni
Kwanza watu wanatakiwa waelewe hakuna kitu kinaitwa muda. Unajua nawaambia watu mara nyingi mnapojadili mambo lazima uangalie unajadili kwenye upeo upi. Usiishie kwenye, unajua watu wengi wanapenda hiyo neno time traveler kwa sababu ya label ina sound amazing. Time traveler. Lakini there is no, hakuna kitu kinaitwa time. Hakuna kitu kinaitwa time, hakuna kitu kinaitwa muda. Wala hatuendi na muda, tunaenda na jua. Umeona bwana? Na hakuna kutravel na muda, tunatiririka na muda. Muda ni mtetemo kama frequency za mawimbi ya radio. Kwa hiyo mwenyewe unaamua urudi AM au urudi FM. It's up to you. Hakuna kitu kinaitwa time traveler. Ni upeo tu wa kuexpress watu wa kawaida na kutafuta title fulani ambayo itakuwa amazing kwa watu kusikiliza na kusoma, lakini hamna kitu kinaitwa time traveler.
Je, wanasafiri
Ila kila mtu mwenye akili timamu ana uwezo wa kutiririka na muda kwa sehemu yote anayotaka.
wewe unaweza kurudi miaka kadhaa iliyopita?
Sio naweza, najua miaka yangu yote iliyopita na najua siku ya kuondoka kwangu hapa.
Unaweza kutajia tarehe ya kufa ya kufa, tarehe ya kuondoka kwenye uso kwenye stage.
Kwenye huo uso.
Hata yako ukitaka nakutajia.
Naomba mimi nitajie tarehe yangu mimi ya kuondoka. Alafu tuone kama
Ah, we.
mimi niko tayari nitajie tarehe yangu mimi ya kuondoka, alafu ndio tuone kwamba itatokea kweli au itatokea kweli.
Ili ufanyaje?
Sema naamini kwamba mpaka mtu awe anaambiwa hivyo lazima awe anaandaliwa.
Unataka
Ni kumjenga, sababu Asmani anaweza akasema hapo ukimwambia mwezi wa pili mwakani anaweza
Akaanza kuleta nani tena?
Unajua yeye yuko kwenye stage ya uelewa ambayo tunaita stage ya uchangamfu.
Yeah.
Kwa hiyo anadhani naongea mimi kuchangamsha.
Yeah.
Mimi naongea natumia sheria ya hakika ya ulimwengu.
Uhai.
Kila ninachoongea ni hakika, sio nadharia. Kwa hiyo nikikwambia hiyo tarehe yako, si umenipata? Nikikwambia ina maana mimi ndo nakuondoa.
Ni kweli.
Na mimi nina uwezo huo.
Yaani hichi ndo tulichokuwa tunakizungumza.
Kazima anataka usikimbie.
Umeona? Kazima na simu.
Nikikwambia mimi ndio nakuondoa, sio wewe unaondoka. Kwa sababu kumbuka nimekwambia kuna maneno matatu takatifu, kuna maneno 7 kioo na maneno 21 nyota.
Yeah.
Mimi naelewa kanuni zote hizo. Kwa hiyo nikikwambia mimi ndio nakuondoa, sio wewe unaondoka.
Maana chochote unachokisema kinatimia.
Kwa hiyo mimi nitatakiwa nilipe gharama ya kukuondoa wewe, kitu ambacho mimi I'm not ready.
Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna yule mtu anaweza akamwambia mtu kwamba huwezi kuiona kesho na ikawa kweli.
Na mimi nawaambia wengi tu.
Na wanaondoka. Wanaondoka kwenye uso wa dunia.
Wengi tu nilishawaambia na Sio kwamba nimewaambia, nimewajulisha wengine.
Usijaribu bro.
WACHOKONOZI.